Hayo yameelezwa na Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Shinyanga Hoja Mahiba wakati akizungumza na waandishi wa habari ambao wako katika uchunguzi kupitia mradi wa nafasi ya vyombo vya habari katika kukomesha vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto kwa kushirikiana na mfuko wa wanawake Tanzania (WFT).
La ukatili wa kijinsia haliwezi kuvumilika, na wasipotoa taarifa maana yake wanakosa ile haki ya kuweza kushughulikiwa hayo matatizo walionayo. Na sisi kama halmashauri kupitia kamati ya halmashauri pamoja na wadau mbalimbali tumeendelea kutoa mafunzo pamoja na elimu kwenye ngazi zetu zote za halmashauri. Lakini pia tumeenda mbali, tumezipa sasa mamlaka serikali zetu za vijiji kuweza kutunga sheria ndogo ambazo zitaweza kushughulikia swala la ukatili wa kijinsia katika maeneo yote kuanzia ngazi za vijiji na vitongoji vyetu. Kwa hiyo pia nitoe rai kwa viongozi wa serikali ya kijiji kwa kushirikiana na mamlaka zetu waweze kuwa na hizo sheria ndogo kwenye vijiji vyetu, na hata linapotokea swala la ukatili wa kijinsia iwe rahisi kushughulikia swala hilo kuanzia kwenye ngazi za kitongoji mpaka kijiji kabla hata hawajafika kwenye ngazi ya halmashauri. Tunaweza tukaona mlolongo mrefu wa namna ya kushughulikia masuala ya ukatili. Unakuta mtoto amepata ukatili au mama amepata ukatili, ukiangalia ile mlolongo mzima wa namna ya kumshughulikia kuanzia eneo ambalo tukio limetokea mpaka kwenye hatua ya kwenda kupata haki yake mahakamani ni mlolongo mrefu sana, na wakati mwingine tumekuwa tukipoteza ushahidi namna ya kuweza kumshughulikia huyo mtuhumiwa.
Kwa upande wake, afisa tarafa ya Itwangi halmashauri ya Shinyanga Ramadhani Gideon amesema unahitajika ushirikiano mkubwa ili kukomesha vitendo vya ukatili.
Tujaribuni kukaa karibu na watoto wetu, kwa sababu imeonekana wahanga wakubwa wa haya mambo ni watoto pamoja na wanawake. Tujaribu kuwa karibu na watoto wetu ili tuweze kutambua kwamba wana changamoto gani ambazo zinawakumba hasa hizi za kijinsia. Lakini pia kwa sababu tunao walimu hapa na ndio walezi wakubwa wa watoto wetu mara nyingi wakiwa shuleni, tunaomba basi wakawe mstari wa mbele kwa ajili ya kutupa taarifa endapo wanapogundua kuna matatizo ya namna hii, hasa issue za mimba tunakutana nazo nyingi, alafu tukizipeleka huko ndo haya yanayolalamikiwa kwamba taarifa hazirudi feedback. Lakini pia hata kwenye maeneo ya elimu, kwenye maeneo ya kwenye taasisi za elimu, kinachoonekana ni kwamba nako pia kuna shida. Yaani hakuna ushirikiano uliopo kati ya taasisi za elimu kwa walimu, wazazi pamoja na jeshi la polisi mpaka kufikia katika level hiyo ya dawati la jinsia, bado kuna mkanganyiko. Kwa hiyo naomba tuwe na ushirikiano ili mwisho wa siku tuweze kusukuma gurudumu hili na kuhakikisha kwamba watoto hawa wanaishi kwa amani na kupata haki zao za msingi na kufikia malengo na ndoto zao.
Nao baadhi ya wananchi kata ya Itinde tarafa ya Itwangi wakieleza changamoto na matukio ya ukatili wa kijinsia.
Elimu. Tukishaipa elimu itajitambua na kufanya vitu vya namna hiyo. Lakini pamoja na elimu tunaipata ambayo tunaiga kutoka nje, nayo watoto wanaichukulia visivyo. Mfano kama siku hizi kutaka kumwadhibu mtoto mpaka uende upate kibali kwa mwalimu mkuu ndio uje umwadhibu, na inashusha morali ya watoto kuwa na nani. Wanajaza mtu hasira upepo wa kwenda kumwadhibu kwa nguvu, na baada ya kumwelekeza unakuta afanya anachotaka kufanya. Kwa hiyo sisi tumeshazoea ni mijeledi.
Maeneo kwa natumikishwa, tukianzia swala mwanzo ilikuwa mnadani, kwa hiyo tumeelimisha jamii, watoto, hali hii imeshaanza kupungua sana. Vile vile katika eneo langu la kiutawala, eneo la stendi, kuna kuanzia muda wa saa 12 watu kuuza chipsi, mihogo na uji. Kwa ndio eneo ambalo ninalohangaika nalo, lakini najitahidi kuelimisha jamii na lenyewe kwa namna fulani imeshapungua, kwa sababu nakosesha watoto muda wa kujisomea.
Nikiripoti kutoka mkoani Shinyanga, Mwamvita Issa, Kahama TV.